Hello guys, so nimekuwa nikiulizwa maswali mengi. Kuna watu ambao nywele unakuta ngozi ya kichwa inakuwa inawasha muda wote, shida ya mba, yani unakuwa ukisuka hata nywele haikai, nywele imefumuka kwa sababu ya nywele kuwasha. Okay, so jamani, nimepata solution la permanent ambavyo mimi nimetumia, nimeona matokeo yake ni mazuri mno. Hiyo inaitwa Hydrating Moisture Spray. Hiyo ni spray ya maji ambayo una spray kwenye nywele yako ukiwa unataka kusuka, ukiwa unataka kuchana. Lakini mimi nilispray ili nipate unyevu kwenye ngozi yangu kwa sababu leo nataka kufanya scrub kwenye nywele yangu. Okay, hapo nilikuwa nakata mipaka kama unavyoona mimi mwenyewe nywele yangu ina mba hapo, unaona kabisa weupe kuna mba hapo. Kwa hiyo nikasema okay, leo nataka nifanye scrub then nioshe nywele yangu then tutaona huko mbele. So hiyo ni scrub ambayo ni scrub conditioner kutoka Shime Organic Products ambayo ndio product ambazo nimechagua sasa hivi kutumia. Okay. So kama unavyoona hapo, baada ya kupaka kuspray na maji, unapaka scrub kwenye ngozi ya kichwa vizuri. Unahakikisha unapaka yani kichwa kizima kama unavyoona hapo. Nilikuwa nakata mpaka then napaka kwenye ngozi. Jamani, hii haipakwi kwenye nywele, unapaka kwenye ngozi ya kichwa. Ndio maana ile spray ya maji kule mwanzo nilikuwa na spray kwenye ngozi, sio kwenye nywele. Sawa, ili nipate unyevu kwenye ngozi yangu ya kichwa. Kwa hapo nilikuwa nakata mipaka vizuri ili nihakikishe napaka kichwa kizima, kwa sababu mwenyewe ni muhanga jamani, kichwa kinaniwasha vibaya mno. Yaani naweza nikasuka dakika 2 tu nimefumua kutokana na muwasho. Ngozi ya kichwa inawasha for no reason. Nimejaribu products mbalimbali lakini imeshindikana, lakini hii inasaidia mno mno mno. Tumia utanishukuru baadaye. Okay, so kama hapo ndo umeona nilikuwa na nimejaribu kupaka kichwa kizima, nakata mipaka nyuma, mbele, katikati, pembeni, naipaka scrub vizuri. Then baada ya hapo utaona nitaanza kuscrub nywele yangu kama hivyo. Una scrub taratibu kabisa, yani usitumie nguvu sana ukaja kujiumiza bure. Scrub taratibu kama hivyo, unapaka huku unajua namna kila mtu anavyo scrub jamani, kama vile unafanya massage. Okay, una scrub kama hivyo, una scrub pande zote ambazo ulipopaka scrub yako, una scrub taratibu huku ukijisugua ngozi yako ya kichwa vizuri kama mnavyoona mimi ninavyofanya hapo. Nimeweka video hii taratibu kwa sababu mlikuwa mnanisema dada unapeka video haraka haraka. Okay, sasa hivi nimeweka video taratibu. Baada ya hapo jamani, utaenda kuosha. Hiyo ni shampoo kutoka pia Shime Organic Products ambayo nimetumia kuoshea nywele yangu. Jamani, shampoo ni nzuri sana sana sana. Unaosha nywele inatakata vizuri. Mtaona huko mbeleni, mtaona. Okay, so hapo ndo nilikuwa naosha nywele. Nimepaka shampoo hiyo, nimejimwagia maji, nikaanza kusugua kichwa vizuri. Na ukisugua pia unasugua taratibu kabisa, usiwe na haraka. Okay, nimemaliza hapo nikachukua leave in conditioner. Leave in conditioner pia kutoka Shime Organic Products, nimeapply kwenye nywele yangu kama unavyoona. Una apply tu vizuri kichwa kizima then unaipaka kama unavyoona hapo ninavyotumia. Ukimaliza hapo unachana tu nywele yako vizuri. Ukimaliza kuchana unaweza ukasuka au ukienda kwenye dryer, it's you. Lakini mimi kwa leo sikutumia dryer, nilisuka tu mabutu yangu kawaida. Mtaona huko mbele. So kama unavyoona jamani, unaona kichwa kilichokuwa kilivyokuwa cheupe hicho? Unaona? Angalia vizuri. Yaani ngozi ya kichwa imekuwa nyeupe, nilikuwa very comfortable and happy. Mpaka ninavyowaambia sasa hivi hapa. Yaani siwashi, sisikii muwasho wala sisikii harara wala sijaona mba. Yaani ngozi ya kichwa ilikuwa nyeupe kama nimezaliwa leo. Okay, so kama mnavyoona hapo nilikuwa very comfortable and happy with my hairs, nikawa nazichezea, najirekodi, najiona mimi Mwarabu mbona. Okay, so that's it. Then nikasema okay, ngoja sasa nisuke mabutu yangu mawili kwa sababu mimi sipendelei sana kufanya dryer. I mean kublow dry nywele yangu. So nikajisuka mabutu yangu mawili kama ninavyofanya kila siku. Kama nikiwa sijasuka huwa nasuka mabutu yangu mawili then kama hivyo. Bye.